Hii ni Icon Global Podcast and of course ni time ya Entertainment Buffet. Mimi naitwa Icon himself Dig the Future. Ukipenda unaweza kuniita Toto Swag, si ndio? Mambo mengi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na leo tunatoa shoutouts nyingi sana kwa Icon Chino Wanaman, si ndio? Hivi karibuni kuna video clip imekuwa ikitembea kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye Instagram ikimuonesha Chino akimvisha bibie mwenye asili ya kizungu akimvisha pete ya uchumba. Sasa kwenye kipindi cha Double XL mtangazaji John Jackson alipiga stori na Chino na akamuuliza vipi unakaribia kufunga ndoa baada ya kuonesha kumvisha pete bibie huyu. Sasa Chino yeye alisema kwamba yeye kati ya watu ambao anawathamini ni pamoja na huyu bibie, kwa sababu kipindi ajali inatokea kama tukikumbuka hivi karibuni Chino alipata ajali na crew yake, ajali ambayo ilisababisha pia kifo cha mtu mmoja. Ni kitu ambacho kilifanya watu wengi wawe sad na tukio lile, lakini akielezea hiyo scenario Chino alisema mmoja kati ya watu ambao waliokoa maisha yake katika ajali hiyo ni pamoja na huyu bibi ambaye yeye ndo alifungua mkanda ambao ulikuwa umemzuia Chino katika ile ajali. Sasa huyu bibi ambaye amevishwa pete yeye anafahamika kwa jina la Mariam. And of course kwenye Instagram page yake pia alishare video clip ile ambayo Chino anamvisha pete, na yeye aliandika maneno mafupi akisema, I said yes forever with my love of my life. I can't wait to create a lifetime of memory together. Ni rasmi tumechumbiana na tuko tayari kukabiliana na ulimwengu pamoja. Aliandika hivyo akimalizia na emoji ya kopa ikimaanisha mapenzi. Kwa hiyo Chino hivi karibuni amepata mchumba na rasmi wale wadada ambao walizoea kwenda kwenye DM yake na kumDM na vitu kama hivyo, you should stop that, kwa sababu Chino tayari ameshapata mchumba.